Hi, good people. Hope you're doing well in these our circumstances. Yeah, I know mmeosha mkono mpaka mmechoka. Wengine wamegundua mambo mengi sana kama kupika, kufua na kusafisha, umuhimu wa kufanya vitu mkiwa nyumbani, na umekuwa wakati mgumu kwa wengine na wengine unaendelea kuwa wakati mzuri kwa familia zenu, but I hope you're all keeping well. The most important thing to do right now is to have faith. Kuwa na imani kwamba yote yatapita, ni kwa muda tu. Yote ambayo tumeambiwa tusifanye ni kwa kutusaidia sisi wenyewe. Kwa hiyo kama tumeambiwa iko curfew, iko curfew. Fuata maagizo ya sheria kwa sababu sheria ni yetu sote. Sawa, okay, so we've been told, unfortunately, these cases have already been reported here in our country and people have lost lives. It's very sad. However, there's some little things that you and I can do apart from drinking lots of fresh water, apart from cleaning and washing our hands. Tunaweza tuka raise our immunity at home. So this is my red juice. This juice is amazing. The most important ingredient hapa ni beetroot. So nimeweka beetroot, nimeweka carrot, nimeweka apple moja kwa sababu ya tuseme ile sukari yake, na pia iko na vitamins mzuri. Nimeweka na sukuma wiki. Sukuma wiki is an antioxidant. Yes. Nimeweka na ginger kwa sababu ya ladha. Vile vile pia ginger inasaidia kupatia tuseme ile juice kick. Na maji kidogo nimechanganya, nimeziblend pamoja. This is like a natural detox. I don't add sugar because I don't take sugar myself. Unahakikisha mwili wako uko sawa, sio? Kwa sababu ile homa inasemekana inakuja inalalia hapa, ikiingia inaingia kwenye pafu, inaweza kuvuruga mambo kule ndani. But before it can get there, let's make sure we have the good immunity to fight off all these things, na yote yatapita. So ni kusaidiana tu. Halafu sijui kama mmewasikia wakisema chai ni nzuri, chai ni nzuri. Mimi nasema kwa sababu napenda chai sana. Mimi ni mnywaji chai miaka mingi na napenda chai. This is how I make my very simple tea. Cinnamon. Naweka vijiti kadhaa humu ndani. Alafu napenda chai ya ndimu, kwa hiyo nanyunyiza tu. Alafu nimegrate ginger kidogo. And then of course na majani. Majani ni muhimu sana sana, na sisi kama Wakenya tumebarikiwa sana kwa sababu tuko na majani mazuri, tuseme high quality tea leaves, and you can get really good quality tea and make your very fresh cup of tea. Tea, mbali na yale madini ambayo iko nayo naturally, Mungu ametengeneza chai nayo. Chai ni rahisi kunywa, si kitu cha kumlazimishia mtu, hata watoto wanakunywa, wazee wanakunywa. Kwa hiyo chai ni kitu muhimu sana, especially kwa wakati huu. Unaweza kuongezea intake yako ya chai, and then huwa unaona watu wanakunywa chai alafu ikifika pale mwisho yale majani ya pale chini unamwaga. Usimwage, kunywa chai mpaka mwisho. Yale majani ya pale chini ndio kwanza yatakusaidia zaidi, yamebeba mazuri yote, tuseme kama ule ukoko wa ugali kwenye sufuria, eh? Pale chini ndio kuna mambo yote. Kwa hiyo kunywa na wewe mwenyewe kama instantly, mbali na kupatia ile kick na inachangamsha mwili, inakupatia bowel movement mzuri. I've exercised this, I've experienced this, I know this for a fact, and I'd like you to just be in the habit, especially now. Muhimu ni ku raise immunity ama quality ya health yako, kwa sababu tunaelewa kwamba huu ugonjwa ama hivi virusi vya COVID-19 vina attack sana mwili na ile immunity. Kwa hiyo kama immunity iko chini, unaweza ukajipata kwenye balaa. Let's not wait for that, guys. Let's not wait for that. So you'll find yourself having to do things a little bit differently, na ni sawa, ni kwa muda tu, lakini pia baada ya hapa ni muhimu pia kuendelea. Oh yeah, I had picked a few of this. Hii ni karafuu ama cloves. Cloves, huwa natafuna tu. Muhimu sana kwa sababu ni kama inafukuza bakteria kutoka kwa tumboni, wanasema hivyo wenyewe wale wataalamu, na kuletea ladha nzuri kwenye mdomo. So I hope you've gotten my 2 or 3 tips. Kama zitawasaidia, nitafurahia. Cheers, guys, and please keep washing those hands.